Okay. You know the drill. Hii ni Amplifier Clouds FM Live unaisikiliza kutokea Dar es Salaam, Tanzania, na inakufikia popote pale ulipo. Ni mgawanyiko wa wana watatu humu ndani ambao wewe umetuchagua, sijui ni sisi tumejichagua wenyewe, lakini sasa utafanyaje? Utaendelea na kombe mpaka inavyomalizika kwenye Amplifier. Ni time ya ukurasa wa kwanza Vido Vidox Sako Radio.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Asas, ladha ya Tanzania.
Ishike Clouds vizuri sasa hivi. Hii ni mida ya Video Vidox.
Page 1.
Asikupite, usiondoke. Yeah.
Bana, kwenye ukurasa wa kwanza nimewambia tuko na Nenga Billnass, lakini pia tuko na Madee.
Okay.
Nenga yeye amezungumza kwa mara ya kwanza baada ya kutokea vuta nikuvute hapa katikati kati yake yeye pamoja na Nay wa Mitego.
Yeah.
Aliongea kwenye interview ikaibua mambo mengi, ikarudisha nyuma ugomvi wa miaka kama 7 nyuma hivi ambao waligombana na nini na ukaleta hoja hoja nyingi mitandaoni. Tulizungumza na Titachi, aliongelea kwa upande ambavyo anafahamu walichopishana. So mimi nikamuuliza yeye, lakini pia nikaulizia ile kesi ambayo inahusu madai kwa juu ya MX Carter.
Yeah.
Mwanasheria wake alishatoa ufafanuzi kutokana na kikao ambacho alikuwa amekikaa yeye na Mwana FA ambaye ni waziri pamoja na upande wa MX Carter.
Yeah.
Sasa nini kimetokea, maamuzi ni yapi, na yeye pia anashutumiwa au anadaiwa madai ya kumchafua MX kwa anatakiwa alipe fedha, imekaaje? Yote amejibu Billnass. Mmeshamalizana na Nay ama bado?
Singependa kuliongelea. Yeah.
Na lile jambo ambalo mlikuwa mna madai tuliona Mwana FA mlikaa naye chini mkazungumza, limefikia wapi?
Liko on process. Nashukuru Mungu. Hatua ya kwanza ni kusikilizwa, na tumesikilizwa na Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na watendaji wake wengine. Kwa hiyo kutoka pale, hatua ya pili ni kuna makubaliano ambayo tulikuwa tumezungumza tuanze kufanya kazi, tupate baadhi ya vitu ndio tunavikusanya hivyo. Kwa hiyo yeah, Mungu akijalia itakaa sawa naamini.
Mtandaoni kuna kampeni nyingi zinaendelea ikionyesha msanii ana post chochote kuhusu chama au kusupport, waje wanamjia juu sana. Kwako una comment gani kwenye hilo?
Ni haki ya kila mwananchi ya kikatiba kuchagua chama anachokipenda, kiongozi anayempenda kwa sababu zake yeye binafsi. Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia sababu za mtu mwingine ama mapenzi ya mtu mwingine. Kama ambavyo watu wanachagua timu za mpira, watu wanachagua vitu vingi. Kwa kila mwanadamu ana haki ya kabisa ya kimsingi ya kuchagua chama gani anakipenda, kwa sababu hivi vyama vyote huwa vinapata nafasi ya kuweka sera zao, wana wagombea wao, wana kampeni zao na kila kitu. Kwa hiyo wewe unavyo digest unaangalia wapi unaona, kwa hiyo ni haki yako na hakuna mtu anakatazwa kuwa, yani kushabikia ama kuwa mwanachama wa chama chochote.
Wewe inakuvuruga kwa namna yote uogope kufanya hivyo public?
Nimeanza kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kabla ya kuingia kwenye mziki mwaka 2015, 14, kote huko nimekuwa nikienda kwenye baadhi ya mikutano ya chama. 2013 nikiwa sifahamiki kabisa wala sio mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo kusema nitaliacha hilo kwa sababu of course nawapenda mashabiki zangu, ndio wamenifanya niwe mimi leo hii, lakini na mimi pia wanapaswa kuelewa kama na mimi ni mwanadamu, unaelewa, kama ambavyo yuko mtu mwingine yote. Kwa hiyo na mimi nimechagua kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu zangu. Ndio.
Umemsikia eh? Majibu mafupi sana ameyatoa kuhusiana na Nay, amegoma kuongea.
Yes.
Na mimi nimeona akiongea tena anaenda kuibua mapya. Alafu kuhusu ile la Mwana FA amesema ya kwamba kila kitu kiko sawa, sio ni majibu yatatoka.
Nimependa pia alivyokujibu kwamba mimi siko tayari kuongelea na ulivyokubaliana na hali, ilikuwa ni jambo la msingi sana.
Tafanyaje? Kuna muda unakuwa unaipenda kazi afu kuna muda unamfikiria na yeye ni binadamu. Ndio tutaenda tujikute yale.
Nakuelewa. Namuelewa, lakini pia kama ulivyosema inawezekana ameona itazidi kuleta maneno na yeye alishamalizana nalo, kaamua kumalizana nalo.
Sijui moyo wake unawaza nini.
Tuisubiri hiyo ya majibu ambayo ya muhimu zaidi. Kwa sababu mimi naamini issue yake na Slide Visual, matokeo yatakayopatikana pale itakuwa ni elimu kubwa kwa wasanii, na sio tu wasanii ambao wanafanya muziki, lakini wanaotaka pia kuingia kwenye muziki. Yoyote atakayeshinda pale ni somo zaidi, tufanyeje. And I hope hii kesi itafunguliwa, yani tutaonyeshwa vizuri mistakes ni zipi, faida ni zipi, kisha malizika na yeye aje azungumzie na nini, ili tupate. Ni somo zuri sana.
What if akifanya funika kombe?
Pia itakuwa ni somo kwamba this is how art yetu kama Tanzania tunayo.
Kwamba tunaweza tukalalamika vile ambavyo amelalamika, kwa sababu alilalamika. Na ile malalamiko yalikuwa ni makubwa na yenye maumivu pia ya kuonyesha kwamba muziki wa Tanzania ni
Yani pale nimesema hivyo kwa sababu ukiangalia upande huu unaamini huyu ana makosa kwa namna ambavyo ametumia kulalamika kumchafua huyu. Huyu pia anaamini amekosewa, imefika level amechoka na anahitaji kusaidiwa. So wakionekana wote wana makosa kwa namna yote, iwe kisheria ama kinini, wakasema basi hebu tufunike kombe lipite. Haya, Millard na Frida sameaneni hapa hapa, kuanzia hapa hapa tusione hayo mambo tena mitandaoni, tunamaliza. Watakuwa wamekosea? Au inategemea na wao, kila mmoja na moyo wake atakavyokubali, bana mimi nakubali kukusamehe. Ila kwenye hela sijui.
Sijui pia. Na sidhani kama inapaswa kwenye hela ikasamehewa.
Kama Frida ananichosha sana.
Nilijua tu utakuja huko.
Unajua hela zipo Frida, na zinatafutwa. Ikifika point inakuja kuleta vita kubwa au machafuko mengine na kuibua hasira za watu wengine. Kama ni hela ambayo ulitakiwa kupewa miaka mitatu nyuma, labda tuseme ulitakiwa kupewa milioni 200 au 100 au zaidi, na ni haki yako na ni haki yake kweli. Amekaa kwenye maisha sasa hivi ndani ya miaka mitatu ameweza kununua magari ya milioni 600, zaidi ya mawili matatu.
It doesn't matter. It doesn't matter.
Amepata zaidi ya milioni 200 nyingi nyingi. Imefika level yule mhusika kaona hana uwezo wa kulipa na kaomba msamaha. Wana uwezo wa kutumia busara. Haijalishi ni shilingi ngapi anadai.
Mimi ni mtu ninayeamini sana kwenye haki. Na kama haki ikikaa upande wowote ambao inaonekana ni haki, basi itoke. Kama itakuwa ni upande wa mwenye mdai au mdaiwa, basi as long as haki imepatikana. Misamaha samaha hii inaweza ikawa tukasameana tu mbele za watu hapa. Vitu vingine hata haijalishi mimi nina milioni 100 au na bilioni 10, bilioni 100, lakini if there's my money somewhere that you took, naweza ikawa nisikusamee, nikakusamee mbele ya Vido na Millard.
Lakini moyoni ikabaki.
Kabaki of course. Lakini kama pia wewe una namna ulinivunjia heshima, kwa nini watu si nitakusamee ila sitosahau, wanamaanishaga nini? Yeah.
Okay.
Wewe utanipiga tukio, I will forgive you. Lakini next time nakuwa alert. Lakini kwa sababu ya maslahi makubwa ya mziki wa Tanzania. Unajua bado mziki wa Tanzania kuna vitu ambavyo tunavipambania havijafanikiwa.
Yeah.
Tunatamani vifanikiwe. Natamani hii kesi iishe kwenye haki, isiishe kwenye msamaha.
Nakuelewa.
You get my point?
Na nafikiri wanaweza wakaona labda wakati wanaenda kwenye haki huenda uelewa ulikuwa ni mdogo. Kuna kipindi ilisha kufanyikaga training moja iliandaliwa na moja ya distributor ambaye anakuwa anafanya kazi na wasanii, kama anafanya kazi na Diamond, alikuwa anafanya kazi na nani huyu? Diamond, Harmonize, akina Alikiba na wengine wengi. Wakaitwa kwenye ile training. Wasanii wengi waliitwa lakini pia hawakutokea.
Okay.
Lengo alikuwa anaeleweshwa haya mambo kuhusiana na namna ambavyo distributor anavyoweza kutengeneza fedha kupitia wao na wao wakatengeneza fedha kupitia yeye pia. Na elimu nyingine. So nafikiri kwa wasanii wengi bado hawajajua hili. Na ndio maana changamoto zinakuja. Siku hizi kuna wale distributor ambao wanachukua kazi zako na nini. Mnakuwa na makubaliano ya kukupa fedha wewe ukafanye muziki, ukatengeneza, ukafanye promotion kila kitu. Afu anajua mtakatana juu kwa juu.
Yeah.
Wengi pia hawana uelewa huo. Akiona kapewa milioni 50, milioni 60 anafurahi, anajua bana hapa nitasolve. Lakini anasahau aina ya muziki wake, soko na vitu vingine. Baadaye visiporudisha ile hela inakuja kutokea nini? Au makubaliano yanayoingia kuja kurudisha ile hela kesho kesho kutwa ikiwa tofauti na kwa nini. Hiyo nimeona wasanii wengi wamekuwa wanachukua, anaenda anachukua milioni 10, milioni ngapi, anafanya kazi.
Yeah.
Baadaye analeta muziki, hujaleta namba za kurudisha hela ule mtu.
Yeah.
Kwa na yeye anatafuta njia za kukubana ile hela yake irudi.
Mkopo ule.
Yeah. Tumalize na Madee. Madee nimempa nafasi ya kumsikia, ya kuzungumza kuhusiana na issue ya Dogo Janja.
Yeah.
Alimpongeza sana, alifurahia kuona Dogo Janja aliongoza kura za maoni pale Arusha kwenye jimbo la Ngare, kwenye kata ya Ngarenaro, ambapo yeye ndo anagombea, anataka kugombea udiwani, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa nini amefurahia zaidi vile ikiwa yeye amemshika mkono, amelimtoa Arusha akamleta Dar es Salaam? Alimletaga Dar kwa lengo la kusoma, sio kufanya muziki. Japo baadaye ikaonekana kwenye muziki ndo anashine zaidi, basi Dogo Janja mwenyewe akaendelea na muziki. So yeye kwake ilimpa picha gani kuona vile na anafurahishwa nini zaidi? Anaamini nini juu ya Dogo Janja kuiongoza kule Ngarenaro?
Hata du inakaa.
Umeona Dogo Janja ameingia kwenye siasa, umefurahia, ameongoza kura za maoni, umefurahia na ukapost. Ina maana gani hiyo unapomwona kijana ambaye umemlea kwenye muziki na maisha mengine, leo anaingia kwenye siasa, anaenda kuipambania nafasi fulani?
Mimi wakati naanza sipendi kutumia neno kumsaidia, sijui nitumie neno gani, lakini wakati naanza kukaa na Dogo Janja, target yangu kubwa mimi ilikuwa ni elimu. Na ndio maana alivyokuja tu Dar es Salaam, mimi sikuwahi kumpeleka studio. Mimi nilimpeleka shule, nilimpeleka Makongo. Lakini yeye tu kwa bahati mbaya hakuweza kufanikisha yale malengo yake. So mimi nilikuwa nakiona kitu kingine kwenye kichwa cha Dogo Janja, kwa namna ambavyo ukiwa unaongea naye mtu unagundua kabisa huyu akiongezea na elimu, akiongezea na vitu fulani, anabadilika, anakuwa mtu mwingine kabisa. So mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nakiona kwa Dogo Janja. Sikuwa naona kabisa masuala ya music, especially muziki wake ambao anafanya ule wa hip hop si nini nini, ni muziki ambao hauuzi, muziki ambao hauwezi kufanikisha zile ndoto zake ambazo yeye alikuwa ananiambia mimi.
Kwa yale ambayo tunaona amefanikiwa sio muziki wa hip hop ule.
Hapana, Dogo Janja hajafanikiwa kwa sababu ya muziki wa hip hop. Dogo Janja amefanikiwa kwa sababu ya muziki. Tuaishie hapo kwenye neno, amefanikiwa kwa sababu ya muziki, kwa sababu watu wengi wamemfahamu kupitia huo muziki. Lakini mimi ambaye nimemuona mapema,
Umeona Dogo Janja ameingia kwenye siasa,
amepata bahati, watafurahia sana maisha ya uongozi wa Dogo Janja kiukweli.
wanaopima level ya uongozaji na usanii na wanaona kwamba huyu atawaletea tu usanii hasa kwenye mitandao, wewe unawaambiaje kiujumla?
Ukizungumzia neno usanii moja kwa moja unarudi kwenye kusanifu, ni sanaa. Kwa hiyo ni asilimia chache sana ambavyo vitakuwa na uhalisia, na ndio maana unaona kwenye ngoma, kwenye wimbo mtu anaweza kaimba vitu ambavyo vinakufikirisha, unajua kabisa huyu hawezi wala nini kufanya hivi, lakini anatumia kusanifu, anatumia sanaa, so yule sio yeye. Lakini unapokuja kwenye siasa, siasa ni maisha. Siasa ni maisha ya watu, siasa ni vitu ambavyo ni kitu ambacho kimebeba maisha ya watu. Mpaka mtu unaona anapewa nafasi, anakubaliwa, anaongoza sehemu fulani, yani watu wamempa imani yao, wamempima, wamemchunguza, wamemwona anaweza. Ndio maana umeona kuna kura zinapigwa, anayepata nyingi ndio huyo anakuwa kiongozi. Kwa hiyo wale wengi ndio tunawapa. So Dogo Janja ameonekana na hao wengi, na nafikiri ataenda kugombania na atapata kura nyingi zaidi, ataiongoza Ngarenaro kwa sababu anao huo uwezo. Watu wengi sana huwa wanabeza sana, oh, mnajipendekeza kwa Mama Samia, mnajipendekeza kwa CCM, kila siku mpo kwenye shughuli zao. Wanasahau kwamba hata sisi tuna nafasi ya kuwa na mapenzi na chama fulani, mapenzi na mtu fulani, mapenzi na kiongozi fulani. Pia wanasahau kwamba hata huyo Mama Samia au hata hao CCM huwa tunawaalika pia kwenye matamasha yetu, kwenye tafrija zetu, nao huwa wanafika. Tumeshawahi kuona Mama Samia alihudhuria kwenye tamasha moja la Mr. Two, la Too Proud, nilisema Too Proud wewe huwezi kuelewa. Ashahudhuria kwenye Cheka Tu. Kwa hiyo wapo wanavyosema sisi tunajipendekeza kwa hata yeye Mama Samia anajipendekeza kwa sisi kwa sababu anatupenda watoto wake na sisi tunampenda mama yetu. Yale ambayo anayaomba yafanikishwe, basi na sisi tusaidie kupiga mdomo ili yafanikiwe.
Umemsikia eh? Kaongea vitu vitatu hapo, kagusa hip hop hapo. Frida, wewe umeguna hivi.
Yani Madee mi bado ananichanganyaga. Sasa sijui waga anatania au yuko serious.
Yuko serious na hiyo hip hop anaisemaga miaka yote.
Lakini sasa ndo wasanii wake wote ambao amewahi kudiligi nao na kuwasupport ni wa hip hop. Angesupport Bongo Flava vizuri tu, mbona inawezekana ambao anaiaminia.
Maarifa.
Au huo muziki in general sijui yupi. Lakini Maarifa, Dogo Janja wote hawa ni wasanii ambao wamefanya hip hop. Kwa hiyo inashindwaga kumwamini. Yeye mwenyewe anafanya hip hop, akiendaga anachana. Sasa yani unajua anani confuse uwaga.
Yeah.
Kwa hiyo kuna saa sasa sema yeye hip hop yake ni tofauti kidogo.
Point yake anaamini ya kwamba sio kufanya kwamba, lakini ukifanya hip hop inakuchelewesha kutajirika.
That's in general baby. Hata ukifanya Bongo Flava ya kawaida, kuna wasanii wanafanya Bongo Flava hawana mafanikio waliokuwa nao wasanii wa hip hop. Wako wangapi? Si wengi? Ehe, una wasanii wa hip hop hawana mafanikio waliokuwa nao Bongo Flava.
Namba zinasemaje? Ukimtafuta msanii wa kwanza mpaka wa 10 unawakuta wangapi kwenye YouTube trending na sehemu nyingine wa hip hop? Ni wachache.
Sasa
Wanaongoza wale wale miaka yote.
hatukatai Bongo Flava ina nguvu zaidi, ina support zaidi.
Lakini huwezi ukasema hip hop hailipi. Sababu kuna watu wanaofanya na wanaishi maisha yao na inawalipa.
Okay.
Kulipwa kwenye muziki, it's never just about the music.
What do you mean?
Yani sio tu muziki peke yake utakayelipa maisha yako utakao kuweka. Hivi Billnass msanii wa hip hop au sio wa hip hop?
Anachanganya, anafanya yote.
Anachanganya, afanya
Kuna muda anapiga mapiano, kama hapa kapiga mapiano nyingi nyingi.
nakuelewa. Yaani muziki ili ukulipe una vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha muziki ukakulipa. Sio tu unavyoufanya. Especially kwenye muziki wa Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Wewe anaongea hivi unamlipa ni tajiri na anafanya hip hop.
Ndio maana nimepata hadi na kifua cha ghafla. Lakini tusiue ndoto za watu ambao wako wanasikiliza huko mtaani wanaamini kwamba hip hop hailipi. It's wrong. It pays na watu wanaishi.
Kabisa. Sisi tunakuona hapa Madam President.
Lakini pia mimi nafanya vitu vingi sababu sijichanganye.
Amegusia pia kauli moja muhimu kuhusiana na wanavyokosolewa sana wasanii kwenye mitandao, kwamba alichosema yeye, na kama umemsikia pia Nenga amesema hivyo hivyo kwamba kila binadamu anaruhusiwa kuwa na mapenzi na kitu anachokipenda. Hiyo ni kibinadamu, kisheria na katiba pia, kwamba anaweza akachagua upande ambao anautaka yeye. Kwa kuna muda alichoomba wao au alichoomba wao wasanii ambao ni maoji leo, kwamba Watanzania wawachukulie na wao ni binadamu kama walivyo wao. Kama wanaweza kupenda maji ya baridi au ya moto, na wao wako hivyo hivyo kwenye siasa na upande mwingine.
I agree.
Page 1.
Page 1.
Oh yeah.
Hali ya hewa leo nzuri sana.
Mvua fulani hivi imegoma.
Hata kama una kikombe cha chai.
Nakubali.
Basi sawa.
Basi sawa. Shukrani sana kwa vidonga Vido Vidox.
Haina noma.